La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni. Muda umefika
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadhi. Niko Mjanaheri hapa na niko Markaz Aisha, markaz inayosimamiwa na Dr. Abdullah Khair, na nimefika hapa kwa minajili ya kumfikishia amana shilingi 47,000. Amana hii imetoka kwa mama yetu kutoka Oman ambaye alinitumia shilingi 133,000, akanitaka katika hizo 133,000 nitoe shilingi 70,000 kwa minajili ya udhiya, tuchinje ng'ombe wawili, na pia akanitaka nitoe shilingi 16,000 kwa minajili ya udhiya, pia nitoe shilingi pesa hizo kwa minajili ya mbuzi wawili, na zilizobakia ni shilingi 47,000. Akanitaka nimletee Dr. Khair ili apate kuendeleza kilimo hiki ambacho natija yake ni kuwasimamia mayatima wa markaz kama hii, Markaz Aisha. Kwa hivyo tumwambia mama yetu tumefurahi sana kwa mchango wako huo. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akupe nguvu hiyo hiyo, kwa sababu ni wengi ambao kwamba wanaungana na sisi kwa minajili ya kuijenga jamii kupitia miradi mbalimbali, lakini naona kuwa Oman iko namba moja. Basi Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na wote. Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa uhai, kisha akatupa neema ya Uislamu, kisha akatupa kujuana na Sheikh Abu Shuraim. Allah yajzi khairan wa kulluhu khair inshallah. Na karibu Mjana Kheri, unakutana na Abdallah Kheri, alafu umekuja na jambo la kheri. Pili namshukuru mama yetu, japo simjui jina lake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujua na anajua lililoko moyoni mwako. Kwa mimi ningependa kuchukua fursa hii kwanza kukushukuru sana kwa sadaka yako na kuamini. Unajua kuna kitu kuamini ni muhimu sana, kwamba Sheikh alitoa video ile kwa mtandao ukaiona ukapendezwa na hii kazi. Kwa hivyo Markaz Aisha ni markaz ya mayatima, tuko na vijana 30 hapa, na lengo na shabaha ni kuwasomesha, na mwanafunzi akiingia hapa anasoma throughout. Tuna department au kuna faculty au vitengo vitatu hapa tunasomesha. Kuna tahfidh ambayo ndio kitengo mama hiyo, alafu kuna taalim ambayo ni durusu za msikitini, alafu tuna vile vile na shule. Tuna PP1, tuna grade 1 na grade 2, alhamdulillah. Kwa hivyo miongoni mwa support yetu sisi au revenue yetu sisi tunawapata katika kazi zetu ni kutoka shambani pale. Huwa tunapata kiwango kikubwa sana cha pesa kutokana na ule ukulima tunaofanya, ijapo kwamba ni mdogo, lakini inatusaidia katika bajeti zetu za kila mwaka. Kwa hivyo nashukuru sana kwa fursa hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika mizani hasanati zako, na Mwenyezi Mungu akupa hatua ya kuja, basi tutembeleeni inshallah, tutafurahi zaidi. Na mtu ambaye kwamba sisi tunaamini kwamba utakachokitoa hakitapotea ni Al-Akh Abu Shuraim. Amefunga safari kutoka Mombasa mpaka hapa, masafa marefu sana, masaa karibu matatu au manne, lakini kwa ajili ya kufikisha amana hii. Angekuwa anaweza kunitumia kwa M-Pesa tu ikawa imefika, lakini kuonesha ile uthabiti na ile uaminifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazi kila la kheri. Ningependa ni check kidogo niangalie income yetu tunapata katika shamba ni ngapi, ili kumpa itminani huyu mama yetu. Sisi katika ukulima wetu shamba huwa linatupa kiasi gani ya Rabbi? Vegetable sisi tutapata kwa mwaka 89,000 hizi kama, na kila mwezi huwa tunaingiza 7,479. Ni kiwango kidogo, lakini kinatusaidia katika kufanya yale mambo madogo madogo, kuni, makaa na kadhalika. Kwa hivyo hii itaingia katika hesabu hii inshallah, na ndio bajeti yetu biidhnillah. Shukran.
E, Barakallahu fikum, na naendelea kuwaambia watazamaji wapendwa, tujaribuni markazi zetu zitukue mfumo kama huu wa kuweza kukuza kilimo, na kilimo kama hicho iwe ni sababu ya kuendesha markazi zetu, madrasa zetu na mambo yetu. Naona kuwa tutaweza kufika mbali. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi nimefurahi nilipoingia tu, unajua tumeingia baada ya salati dhuhuri, naona wanafunzi wako msikitini na darasa yaendelea.
Ile ni darsa yaumia.
Wallahi naiona.
Kuna darsa baada al-dhuhr na kuna darsa baada al-fajr. Hizi ndio halaka zetu. Tunafundisha qasr ndio mpaka qasr al-anbiya.
Naam.
Kuna na fiqh hapa. Kuna na tarhib na targhib.
Naam.
Kuna vile vile hadith. Hizi ni program tunazifanya si yaumia watu wetu. Kwa hivyo mtoto wetu leo akiwa amehifadhi Qur'an hapa, akiingia kwenye mirabu kusalisha pale, anajua ahkamu sala zote, sababu tunasomesha fiqh, kitabu fiqh al-muyassar, Qasas al-Anbiya tunafundisha na masomo kadha kadha.
Mashallah.
Utaona ni watoto wadogo, lakini ningetamani uje ukute wakati wanaendesha ile msikiti pale, ndio maimamu, ndio wenye kukimu, ndio kila kitu. Hawajafikia kiwango cha khutba, lakini tunatarajia inshallah watakuwa na mustakbali mzuri. Na imekuwa uzuri, umetuzuru wakati kwamba tu katika hizi siku 10 njema za fadhila kubwa, na awail Dhulhijja, watu wetu wote wafunga bwana, na hakuna lazimishwa.
Inshallah. Ashhur al-Hajj min Dhul-Hijja. Mashallah.
Watakao kufunga wanafunga, wasiyotaka anakula, lakini wote wamechukua jukumu au uamuzi wa kufunga. Hizi katika baadhi ya tarbia tunawapa watoto wetu.
Mashallah.
Kwa hivyo shukrani sana Sheikh, jazakallahu khair.
Amin. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa daktari, taturuhusu wallahi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.